Mtazamaji, karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Noreen, na kama kawaida tunakutana kwenye matukio mbalimbali ambayo yamefanyika duniani na mengine yamekuwa yakiendelea kufanyika. Leo tunaangazia upande wa sherehe, hasa kwenye sherehe zile za harusi. Kila mtu ana tamaduni zake bwana. Sisi tuna tamaduni zetu na wengine pia wana tamaduni zao, lakini kwa tamaduni hizi na hakika kwamba hata wewe pia utabaki mdomo wazi. Unaambiwa katika kabila la Watidong, wao bwana wana tamaduni yao. Wanasema kwamba hakuna kwenda maliwatoni siku 3 kabla ya harusi. Utamaduni huu unaelezwa kupatikana katika kabila la Watidong huko barani Asia, ambapo wanaofunga ndoa, yaani bibi harusi na bwana harusi, hawatakiwi kujisaidia wala kuoga kwa siku 3 kuelekea siku yao ya harusi. Ndugu zao wa karibu huhakikisha kuwa hawali chakula kingi kwa kipindi hiki chote cha siku 3. Kinyume na hapo, inaaminika kuwa jambo baya linaweza kutokea. Yaani, kwa kufanya hivi kwa siku 3, inaelezewa kuwa maharusi huwa wamepungua sana uzito siku ya harusi inapofika. Huo ni utamaduni wa Tidong huko barani Asia. Lakini pia tunaangazia tamaduni nyingine ya sherehe hasa ya harusi, na hii inapatikana nchini India, ambapo kufunga ndoa na mbwa ama mbuzi kabla ya kufunga ndoa na mpenzi husika. Inakuwaje kuwaje? Tuendelee kwa pamoja. Hii inapatikana nchini India. Nchini humu inaaminika kuwa mtu ambaye amezaliwa akiwa na sura mbaya isiyo na mvuto au uzuri huwa ana mashetani. Kwa namna hivyo, mtu huyu akikaribia kuoa ama kuolewa hufungishwa ndoa na mbwa au mbuzi ili kufukuza mashetani, na wao wanasema kuwa kwa kufanya hivyo huondoa mikosi, na baada ya hapo ndipo atakapofungishwa ndoa na mchumba wake. Utamaduni mwingine bwana ni kutoka huko nchini Scotland, ambapo imeelezwa kuwa tofauti na ilivyozoeleka katika jamii mbalimbali duniani kwamba maharusi hutumia gharama nyingi ili kupendeza kwenye siku yao ya harusi. Nchini humu maharusi hao humwagiwa uchafu wa aina yoyote ile kwenye siku yao ya ndoa. Hebu niambie, je, wewe unaweza kuvumilia hayo? Maharusi hao huweza kumwagiwa vitu vichafu kama maziwa yaliyoharibika, maji ya samaki, chakula kilichoungua, matope na vinginevyo. Kwa kufanya hivi, inaaminika kuwa uchafu unaomwagiwa unaondoa mikosi na laana ambazo maharusi hao wanazo kabla ya kuanza maisha ya ndoa. Huko ni nchini Scotland. Na hizo ndo tamaduni tatu ambazo nimekuandalia siku ya leo kutoka sehemu mbalimbali duniani. Unaweza kutoa maoni yako ukatuambia ni ipi kati ya hizo tatu ambazo wewe kwa hakika zimekugusa mno. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Swahili Times. Mimi naitwa Noreen, tukutane wakati mwingine kwenye Sayari ya Tatu. Uwe na siku njema.